Yaani Mama Jeni siku hizi anakuwa na maswali fulani hivi ya mtego mtego tu. Yaani usipokuwa makini, ni kweli unaweza ukajikuta unaanguka mtegoni. Yaani kwa mfano juzi maswali anayoniuliza, nikashindwa kumjibu, ikabidi nitafute visingizio. Na jana tu hapa Derek ananiambia kwamba alikuwa anataka namba ya simu ya mama yake. Yaani yule mtoto naye amekuwa na akili kweli kweli. Ingekuwa vipi angempa namba sasa? Yaani sasa hivi tungekuwa kwenye mahangaiko ambayo hatuelewi tunatokea wapi. Yaani hata sielewi kabisa. Ni kama ameshashtukia kuna kitu tunamficha sijui, hata sielewi kabisa.
Mwanangu Derek, nimeona jinsi gani ulivyofurahi tulivyokuja hapa. Umepapenda eh? Ulishawahi kujaga hapa?
Nakujaga sana hapa mara kwa mara. Yaani napapenda kwa kweli.
Oh, kumbe nimepatia nilivyokuleta eh? Ihi, kwa hiyo ulikuwa unakujaga na nani? Maana umeniambia unapendaga kuja mara kwa mara.
Tulivyokuwa tunakujaga hapa, kuna kipindi tukiendaga out kutoka pale kwenye kituo chetu pale, ndio wanatuletaga pia maeneo ya huku mara moja moja. Kwa ndio maana nikasema napapenda.
Ah, kumbe ulikuwa unawajali sana jamani. Ah, unaonaje siku ukanipeleka pale kituoni kwenu, nikapaone, nikawape hata chochote kile, yani wanawatunza, yani walikuwa wanawatunza vizuri sana.
Mama, ingekuwa kweli vizuri sana, lakini nasikitika kukuambia kwamba mimi sipakumbuki tena, kwa sababu mimi nilichukuliwa tu kwenye gari, yani hata sipaelewi tena vizuri. Labda uongee na baba ndo anaweza akapakumbuka.
Oh jamani, kumbe umeshapasahau. Ila hata sishangai sana kwa sababu huku mjini kama sehemu hujapazoea, ukienda tena mara nyingine unaweza ukaisahau. Usijali, nitaongea na baba yako na nitamwambia anielekeze tuweze kwenda wote watatu au mimi na wewe. Si ndio mwanangu?
Sawa mama, hakuna shida kuhusu hilo. Yaani najisikia vibaya sana huu uongo ninaomweleza Mama Jeni. Nitauendekeza huu uongo mpaka lini? Yaani kiukweli wazazi wangu wananikwaza jamani. Sijui ni lini wataniambia vitu vya ukweli. Na mimi niweze kuwa wazi. Nijisikie huru ninapoongea. Sio kuficha ficha vitu na kuwadanganya jamani. Najisikia vibaya sana kumdanganya huyu mama na the way anavyonipenda.
Derek mwanangu, panda kwenye gari tuondoke. Unawaza nini eh? Au tumewahi kuondoka mapema? Unataka tuendelee kukaa kaa?
Wala siwazi chochote mama. Na nakuja sasa hivi kupanda.
Nikikaa nikiwaza kuhusu Derek, napata na mawazo sana. Inabidi nijipange mapema, niweze kumwelezea Derek kuhusu siri zote ambazo tulikuwa tumemficha. Yeye ametokea vipi, kwa nini asiishi na baba yake, na kwa nini ameenda kuishi na mama Jeni. Yaani mambo kibao anatakiwa afahamu, ili mwisho wa siku aweze kuishi huru. Yaani atakuwa anaishi maisha ya kutokujua yaani chimbuko lake mpaka lini. Yaani inabidi nijipange sasa, maana mimi namuonea huruma tu asije akaanza kujichanganya kwenye masomo yake. Sitaki kabisa apitie mambo magumu. Ni bora tu ajue ukweli mapema, aweze kukua nao. Yaani hata sielewi nitamueleza vipi aweze kunielewa na asiweze kutuchukia sisi wazazi wake. Itabidi nimsubiri subiri mpaka mwezi ufike ili aweze kuja kuniona tena, maana siwezi kumuita tena sasa hivi. Ni juzi tu kaja kuniona. Derek mwanangu, lengo la kukuitia hapa siku hii ya leo, nataka ufahamu ukweli wote kuhusu wewe. Kila kitu ambacho ulikuwa unaulizwa kwa muda mrefu sana tumekuwa tukificha. Leo nataka ufahamu vyote. Vipi mwanangu, uko vizuri? Uko sawa kusikiliza kila kitu leo? Na utaniahidi hautanichukia au hautakasirikia wazazi wako? Hebu nieleze mwanangu.
Wow mama, nafurahi sana kusikia habari hii. Nimekuwa nikisubiri kwa muda mrefu sana bila kujua hatima ya maisha yangu ilipotokea, bila kujua ni nini kilifanyika mpaka tuwe tunaishi maisha haya. Asante sana mama, kwa kuwa leo umekuja kuniambia siri ambayo ilikuwa inautesa moyo wangu. Nashukuru sana mama, niko tayari mama kukusikiliza. Wala usijali mama, sitawachukia nyie wazazi wangu, usijali kabisa mama. Niambie mama, niambie basi.